Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wiki moja kama ambayo imepita zilikuwepo taarifa kuhusiana na mwigizaji Wema Sepetu ambaye alifikishwa mahakamani, mahakama haki mkazi Kisutu, lakini baadaye aliondoka kwa taarifa ambazo zilikuwepo na hakuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa ameitiwa mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba inadaiwa kwamba amekiuka masharti ya dhamana ambayo alipewa na mahakama hiyo. Sasa leo imetoka taarifa nyingine ambayo ni breaking news inamuhusu mwanadada Wema Sepetu. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Big issue ni kuhusiana na mwanadada mwigizaji Wema Sepetu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, wenyewe wanamuitaga keki ya taifa. Shtaka ambalo linamkabili ni kuchapisha picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndio shtaka ambalo anakabiliwa nalo mwanadada Wema Sepetu tokea mwaka jana. Sasa baada ya hapo aliagizwa kuweza kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi, lakini pia aliwahi kupata dhamana ya kuendelea kukaa nje kuhusiana na kesi hiyo. Wiki moja iliyopita aliitwa mahakamani na taarifa ambazo zilikuwepo kwamba wakili wake alisema kwamba mteja wake alifika mahakamani, lakini kwa sababu ya sababu za kiafya aliondoka mahakamani hapo bila kutoa taarifa kwa mahakama. Hivyo mahakama ikaamuru kwamba mwanadada huyo akamatwe na afikishwe tena mahakamani. Sasa breaking news ambayo tunayo ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu ambayo imetufikia kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeamuru msanii wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu kwenda mahabusu hadi Jumatatu ijayo ya Juni 24 wakati akisubiri uamuzi wa mahakama wa kumfutia dhamana. Naelewa vizuri. Mwanadada Wema Sepetu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya kusambaza video za ngono katika mitandao ya kijamii kupitia simu yake ya kiganjani kwa maana ya smartphone, lakini pia star huyo anadaiwa kukiuka masharti ya dhamana aliyopewa mahakamani hapo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinamkabili kwa sasa mwanadada Wema Sepetu kuhusiana na kesi ambayo anayo ya kuchapisha ama kusambaza picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii. Na leo mahakama imeamuru kwamba mwanadada huyo ama msanii huyo apelekwe mahabusu mpaka Jumatatu ijayo kwa maana ya wiki ijayo Juni 24 ili kuweza kusikiliza ama kuweza kufanya maamuzi mengine, na maamuzi ambayo yametamkwa kwamba kuweza kumfutia dhamana msanii huyo. Kwa hiyo tusubirie tuone, nitakupa updates ama nitakupa taarifa nyingine mpya ambazo zitakuwa zimetoka kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kwa sasa ambaye anakabiliwa na matatizo hayo ambayo yameweza kumkumba. Hebu tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambayo umeweza kuisikiliza. Andika kile ambacho umeweza kukisikia na sio nje ya hapo, kwa maana usiandike kitu tofauti na ambacho haujakisikia. Baki na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi zikufikie popote pale ambapo utakwepo. Zitakapokuwa zimetoka, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu na kuweza kujua kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. For now, mi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.